Utapokea ujumbe kutoka katika universe. Utapokea ujumbe kwa swali lako gumu. Utapokea kwa njia ya ndoto. Nilipigiwa simu moja, binti mmoja ana umri wa miaka 30, anasema amemaliza chuo kikuu, ana mwaka wa 3 hajapata kazi, amepata wachumba zaidi ya watatu wamemkataa, yuko nyumbani. Baba yake analalamika, mwanangu, nimekusomesha kwa pesa nyingi, nilitegemea ungenisaidia, lakini hauna msaada wowote kwangu. Kwa hiyo amejikuta nyumbani kama wazazi hawamuelewi, mtaani haeleweki, watu wanamcheka. Lakini wakati mwingine ni vitu vya kurekebisha, ni vitu yani huwa inatokea wakati mwingine ni vitu vya kurekebisha. Habari ya wakati mpendwa mtazamaji, kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, naitwa Tabibu Lois. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo kinasema, ujapokuwa na imani ndogo kama punje ya haradali, utawaambia mlima huu ng'oka. Mlima ni matatizo ulionayo. Una uwezo wa kuongea na matatizo na ukayaambia ondoka katika maisha yangu. Sikutaki roho ya kukosa pesa, roho ya kuishiwa kazi, roho za magonjwa, roho za ajali. Kila kitu kina masikio na kinasikia, na kila kitu huwa kinaanza katika ulimwengu wa roho. Ndio maana kuna watu wengine anaweza akaota kitu, yani kinaanzia katika roho, halafu baadaye kile kitu baada ya siku 3 au wiki kinatokea. Maana yake ni kwamba kila kitu unachokiona hapa duniani kinaanzia rohoni. Kwa hiyo una uwezo rohoni, unatamka maneno kisha unafanya vitendo, halafu vinadhihirika katika ulimwengu wa kawaida. Sasa utatakiwa uwe na chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe ni roho. Binadamu, sisi binadamu tumeumbwa kwa maji. Napoongelea maji ni somo refu sana, ni somo kubwa. Nikupe tu mfano mdogo. Mwanamke mjamzito anapokuwa mjamzito, mtoto atakula ile damu ya mama, na ndio maana hedhi huwa inakata, na yule mtoto anaelea ndani ya maji. Kwa hiyo sisi binadamu asili yetu ni maji. Umeelewa? Na ndio maana mwanamke mjamzito anapoishiwa maji wakati wa ujauzito, lazima yule mtoto afe. Na maanisha kwamba sisi binadamu asili yetu ni maji. Chumvi inatoka baharini, ni maji. Ni somo refu sana, nitaongelea kwa kifupi tu. Kwa hiyo jifunze sana kama binadamu kutumia vitu vinavyotoka katika maji. Ndiyo asili yako toka ukiwa tumboni kwa mamako. Mama anapojifungua, mfuko wa kizazi lazima upasuke kwa ndani, yanamwagika maji kwanza, alafu ndio mtoto anatoka. Lakini ikitokea maji yakamwagika na mtoto asitoke, yule mtoto lazima afe, kwa sababu asili yake ni maji, ameumbwa kwa maji. Ataishi ndani ya maji mpaka atimize miezi 9, umbile kamili la binadamu ndio atatoka. Sasa nilikuwa naelezea hadithi, kisa cha huyu binti ambaye hana kazi. Sasa utatakiwa utumie zaidi vitu vinavyotoka katika maji. Chumvi ya mawe inatoka baharini, ni maji. Chumvi kama hii ukiweka hata ukaimwaga chini ama juu ya meza, ondoka ndani ya wiki moja, ukirudi utakuta yote imeyuka, imekuwa maji. Sasa utachukua chumvi ya mawe kama hii, ikiwa punje kubwa kama hizi, ziponde. Huna kazi ama unapitia changamoto yoyote ambayo unaona inakusumbua sana, huna jibu, hujui uende wapi, hujui uanzie wapi, unatamani mpaka kujiua. Napokea simu nyingi sana. Kwa ukishachukua chumvi namna hii, umeshaiponda ponda, weka katika kiganja chako kimoja. Kiganja chako kimoja utachora alama ya namba 8, infinity, namba isiyokuwa na mwisho. Kwanza kabla ya kuchora hii alama, jifunze kuactivate, kuweka pumzi ya uhai, kuwekea uhai. Unapuliza mara 3, utasema, unaanza kuchora sele alama ya 8. E Mwenyezi Mungu, kwa nguvu ya chumvi hii ambayo uliumba kutoka katika maji, huku unachora alama ya 8, na kuomba Mwenyezi Mungu, nina tatizo hili, litaje hilo tatizo, ninakuomba unionyeshe, nimuone nani, niende wapi, nikakutane na nani, nipateje hili tatizo, nitatue vipi hii changamoto nilionayo. Ukishamaliza utachukua viatu vyako unavyovaa. Kwa mfano hapa nitatoa tu mfano wa kiatu kimoja hapa. Unaona?
Chukua chumvi kidogo kwa vidole vyako vitatu, iwe nyingi kidogo, nyunyizia ndani ya hivi viatu. Baada ya kuwa umeitabiria kwamba Mwenyezi Mungu kupitia nguvu ya chumvi ambayo ni roho akuonyeshe kwamba ufanyeje kuondokana na hii changamoto inakusumbua, hauna kazi, hauna familia, hauna ndoa, una matatizo, una madeni, una kesi, chochote kile ambacho kinakusumbua. Weka chumvi kidogo katika viatu, halafu utavichukua hivi viatu viweke nje. Kama ni wakati wa mbaramwezi, weka nje, vikae kwa muda wa nusu saa, ama kama ni mchana, weka nje kwenye jua. Hakikisha unatumia kimojawapo kati ya jua au mbalamwezi, mwezi angavu ule. Halafu utavichukua hivi viatu, utamshukuru Mwenyezi Mungu, sema Mwenyezi Mungu, kwa nguvu ya nyayo zangu ulisema popote tutakapokanyaga kwa miguu yetu patakuwa petu. Ninakuomba unionyeshe katika ndoto miguu yangu iende wapi? Nani atanisaidia? Halafu weka chini ya uvungu. Hakikisha chini ya uvungu kusiwe na kitu kingine chochote. Weka hivi viatu chini ya uvungu, lala, utaota. Utakayemuota ama ukaota kampuni au shirika au nchi au mkoa, amka asubuhi, oga kama kawaida, vaa hivi viatu vikiwa na hii chumvi, usiitoe hii chumvi. Utamwambia Mwenyezi Mungu, utaiambia Universe, asante kwa sababu shida yangu imeisha, ninakwenda kuondoa matatizo yote ambayo yananikabili. Halafu vaa hivi viatu vikiwa na chumvi yake, nenda ulipoota. Ikitokea siku hiyo hujaota, ukirudi, yaani kesho yake labda hujaota chochote, mwaga hii chumvi, weka nyingine mpya. Ndani ya siku 7 lazima utaota, umuone nani, ama uende katika kampuni gani, ama umuone mheshimiwa fulani, lazima utaota. Kumbuka unapoenda kuonana na watu wakubwa, kumbuka kuoga chumvi ya mawe ili kusudi uweze kupata kibali au kupaka mafuta ya mzeituni, lakini chumvi ya mawe ni nzuri zaidi. Mafuta ya mzeituni ni mazuri kwa ajili ya uponyaji, kwa ajili ya wagonjwa, lakini chumvi ya mawe ni nzuri zaidi. Ogea maji ya chumvi ya mawe, ama unaweza kupaka mkojo wako. Sasa mkojo, ili uwe na nguvu sana, mkojo wa alfajiri, ukishamaliza kuoga ndio jipake, alafu hakuna kuoga. Vaa viatu vyako, nenda. Yoyote utakayekutana naye atakusaidia, hata kama atakupa ahadi, hiyo ahadi lazima itatimia. Hii ndio nguvu ya kutumia chumvi ya mawe kwa ajili ya kutatua matatizo. Nimeshafundisha video nyingi za chumvi ya mawe, mojawapo ikiwa ni hii. Naitwa Tabibu Lois, ninaamini katika sheria ya nguvu za asili, lakini pia ninaamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Katika channel hii tunatumia tiba za nyumbani, home remedies, ambazo utazipata sokoni na maduka yaliyo karibu na wewe. Na naukumbusha kwamba ninatibu magonjwa sugu mbalimbali, magonjwa sugu mbalimbali. Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2. Changamoto kubwa ya vidonda vya tumbo, mara nyingi watu wanaonipigia simu wengi hamchemshi maji ya kunywa. Unaweza ukawa wakati mwingine unachemsha, lakini labda unakula katika kachumbari ambazo sio safi sana. Kwa hiyo jifunze sana mboga za majani na kachumbari kuoshea vinegar ama kudondoshea vinegar kidogo au limao. Vinegar ni nzuri zaidi kwa ajili ya kuua bakteria. Lakini usije ukajaribu kunywa vinegar kama una vidonda vya tumbo, ile ni acid itakubabua tumbo. Na ukiwa na changamoto ya vidonda vya tumbo, ninakutibu kwa wiki 2 unapona. Utakula kila chakula. Ninazo dawa kwa ajili ya uvimbe wa kizazi, fibroids, yenye uwezo wa kuondoa uvimbe wa sentimita 7. Kama uvimbe unazidi sentimita 7, basi utatakiwa umalize dozi 2. Na matatizo yote ya kizazi, kansa hatua ya kwanza na ya pili, mirija, ugumba, chango, matatizo yote, PID sugu, UTI sugu, fungus sugu, kuwashwa, miwasho, unatumia dozi yangu unapona kabisa. Tunazo dawa kwa ajili ya uvimbe wa tezi dume kwa wanaume wazee. Jitahidi uwahi kabla hujawekewa mpira wa kukojorea, catheter. Uwahi mapema. Tunazo dawa pia kwa ajili ya kushusha pressure, kushusha sukari. Tunaishusha inakaa kawaida, ndani ya mwezi mmoja inakuwa normal kabisa. Tunazo dawa kwa ajili ya moyo mpana, moyo uliopanuka kwa sababu ya pressure, stroke, kiharusi kwa sababu ya pressure, lakini yenyewe dozi yake ni miezi 2 na mgonjwa awe anaweza kula chakula. Tunazo dawa kwa ajili ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, vinyama vinavyoota kwenye jicho, matatizo pressure ya macho, wahi mapema kabla hajapofuka, matatizo yote ya macho. Tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa ya kinywa na meno, unatumia dozi kwa muda wa wiki moja. Matatizo ya kifafa, matatizo ya mapafu, asma, Mafua sugu, kikohozi sugu. Tunazo dawa kwa ajili ya kutibu mifupa, magoti, mgongo na maungio, mifupa inayosagana, rheumatism, arthritis. Unatumia dozi yetu kwa muda wa wiki 3. Na tunazo dawa kwa ajili ya nguvu za kiume. Kwa wanaume wenye changamoto ya nguvu za kiume, tunazo dawa kwa ajili ya mvuto mkubwa wa biashara, mvuto kuvuta wateja, uvutie wewe pia upendwe na watu. Tunazo dawa kwa ajili ya limbwata, dawa ya kumtuliza mpenzi unayempenda anakusumbua. Lakini pia kama unajua mtu kishapewa dawa halafu anateswa, labda mtu amemwekea limbwata na mtesa, pia ipo dawa ya kumzibua kabisa, tunaiharibu ile limbwata, anarudi kawaida kabisa. Ni dozi ya siku 7 tu, anarudi kawaida. Na tunazo dawa kwa ajili ya matatizo sugu mbalimbali, na ninatuma popote duniani, popote duniani. Simu zangu ziko wazi kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Ushauri kwa ajili ya remedy, kama usipoelewa hapa YouTube utalipia kidogo pesa kwa ajili ya ushauri. Unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. Naitwa Tabibu Lois. Karibu kwa kipindi kingine. Bye.